Yeah, hello ndugu watazamaji, karibuni kwenye Mifa TV na niko na moja kati ya mastaa wakubwa kutokea hapa nchini Sweden. Mtakwenda kumjua, atajitambulisha mwenyewe na mtasikia moja mbili tatu kutoka kwake. Bro, habari yako?
Ya, mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Manase TV toka hapa Sweden, superstar mkubwa namba moja hapa Sweden nzima.
Okay, superstar mkubwa kutokea hapa Sweden. Tunataka kwanza tujue umetokea sehemu gani? Yani sehemu ambako ulitokea mpaka kuja kuishi hapa Sweden.
Ya, mimi nimetokea katika kambi ya Nyarugusu na kuja hapa Sweden.
Okay, leo nadhani hata na nyie mnaona Nyarugusu hakujawahi kutoka mtu ambaye yani hajapoa, yani brother hapa kapoa, na kama unavyosikia ni star mkubwa kutokea hapa nchini Sweden. Okay bro, unaweza kutuambia ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe star? Unajua star ni kuwa maarufu kutofautisha na yani na watu wengine. Kwa hiyo wewe kitu gani ambacho kinakupatia wewe star?
Ya, mimi naweza nikasema kitu kimoja, kitu ambacho kinanifanya mimi niwe star sana na niwe maarufu sana ni kitu kile ambacho mimi kwanza najiamini na nchi ambayo mimi naishi. Mimi sijikatii tamaa na sikubaliani na maneno ya watu, kwa sababu watu wengi wanasema eti sisi tunaishi Marekani. Ukiangalia vijana wengi ambao wanaishi Marekani sasa hivi wanaishi kwa kulipa mabili. Sasa hivi ukiangalia vijana wengi ambao wanaishi Marekani waishashikwa kwenye kesi za ulevi, waishashika kwenye kesi za kulipa sijui, si hapa tunaitaga hapa Sweden tunaita facture, lakini wenyewe wanaita kule kwao sijui wanaitwa fine. Kule kuna vijana wengi sasa hivi Marekani wanatumikia kazi kwa sababu ya kulipa faini, hawatumiki kazi kwa sababu ya kupata maendeleo labda ya kesho aiza kesho yake. Lakini ukiangalia sisi hapa Sweden kidogo chetu ambacho tunakipata tunakirespect na tunakiheshimu. Tena ukiangalia Sweden, kitu ambacho kinatupa heshima sana na kutupatia uwezo wa kujiamini. Mimi ukiangalia hapa Sweden nikitumika kwenye company aiza nikiwa mfanyakazi, mimi siwezi nikamwomba mtu mwingine aende kuniongelea kwa tajiri wangu aiza kwa bosi wangu yale maeneo ambayo nayafanyia kazi, lazima niende kujiongelea mimi mwenyewe, na hiyo yote inatokana na uwezo na nguvu ambayo Sweden inafanyeje inatupatia. Lakini ukiangalia watu wa Marekani, akisema leo ameumwa, lazima amtumie mtu mwingine kwenda kumuombea nini, kwenda kumuombea eti mimi leo nimeumwa, sitoingia kazini. Kwa ukiangalia katika vitu ambavyo Sweden inatupa confidence, inatujenga ni Sweden. Afu cha pili mimi ninaweza nikaongea, ukiangalia vijana sana wa Marekani sasa hivi wanarudishwa Maafrika, lakini sio saizi na sisi. Ukiangalia sio Canada, sio Australia, sio ambao wako Uingereza. Kwa nini ni vijana ambao wako Marekani? Ukiangalia wale vijana wa Marekani na wale wakina dada ambao wapo Marekani wanaishi kinyume na maadili, yaani hawafundishwi maadili, wanatakiwa waishi vipi, wanatakiwa wazingatie nini, wanatakiwa warespect nini, wanatakiwa waheshimu nini. Yaani ni watu ambao wanaishi bila elimu. Unajua sasa hivi watu wengi wanasema kwa nini vijana wengi wa Marekani wanakufa kwa kupata maajali, vijana wengi wa Marekani wanafariki. Vijana wengi tukiangalia kwa sasa hivi, kwanza mimi ni mtu ambaye nilishauri sana vijana wa Marekani kuhusiana na mambo haya ya kufariki sana. Kwa sababu gani nimesema hivi? Vijana wengi wa Marekani wanafariki sio kwamba eti Mungu ndo anataka. Hapana. Vijana wengi wa Marekani pesa yao ambao wanaipata kwenye makampani wanaitumia kwa sababu ya kuwarubuni wanawake mitandaoni. Anampigia mwanamke simu ambao wanaishi Tanzania, wanaishi kambini Nyarugusu, sijui Burundi, Rwanda, Kongo. Anawapigia simu anamwambia sijui mimi nakupenda, 1 2 3 4 5 6 7. Anamtumia vile vipesa vya siku 2 3 4 5 6. Lakini kitakachofuata hapo baada ya pesa, ule mwanaume anamuomba picha za utupu. Baada ya kumuomba zile picha za utupu, yule mwanaume anachukua anamposti yule mwanamke wapi? Mitandaoni. Baada ya kumposti yule mwanamke, yule mwanamke ana familia yake, ile familia yake kesho kesho yake watamchukulia yule mwanaume ambaye alifanyeje, alimposti yule mwanamke mtandaoni, watamchukulia hatua. Kesho kesho yake tunasikia Marekani kumefariki kijana huyu, kumefariki huyu, kumefariki huyu. Kwa yote inatokana na chachu ya kusema nini? Wale vijana wanakosea kutumia mitandao ipasavyo. Wale vijana wanawaposti dada zetu, wanawazarilisha ya kona. Kitu ambacho mimi naye naweza nikaongea kwa wadada zetu sasa wa hapa Sweden na wa Marekani na Wanyarugusu, wadada wetu wengi wanajizaraulisha sana, kwa sababu unajikuta we mwanamke tayari ushakuwa Sweden, we mwanamke tayari uko Marekani, Kwa nini kama ulikuwa na mme wako anakwambia mke wangu nimekumisi, nataka nikuone, umtumie picha zake za utupu, na wakati ule mme wako aisha kuona anakujua, kipi ambacho atakiona zaidi kwenye ile picha tofauti na vile ambavyo aisha kuona?
Wa hapa Sweden
Ukiangalia sasa hivi wakina dada wengi ambao wanaishi hapa Marekani, wanaishi Sweden, wanaishi Canada, wanaishi kwa mateso, wanaendeshwa na picha za utupu ambazo walitumiaga wanani wanaume Afrika, wanaendeshwa na zile picha.
Wanaume zao.
Sasa hivi wanawake wengi wanaambiwa usiponitumia pesa nafanya nini? Naachia mzigo. Ule mwanamke asipotuma ile pesa kule Afrika, mwanaume anamwambia mimi naachia mzigo. Kwa nini we mwanamke ushaanza kupata pesa, ushaanza kujisimamia we peke, unajinunulia kitu ambacho unataka? Kwa nini dada zetu mnarudilia kosa? Ushasikia fulani amekosea, fulani amekosea, fulani. Kwa nini na wewe iwe hivyo? Kwa nini ushindwe kujizuia isitokee hivyo na wewe pia?
Okay. So tuseme labda kwa ufupi ni kitu kama hicho ndio kinakupatia sana ustaa, yani kuwafanya watu kuvutiwa na kile unachokifanya. Pia niliona pia unafanya comedy. Hivi ni lini ulianza comedy? Aidha ni kitu tu ambacho kipo ndani ya damu yako?
Ya, mimi naweza nikasema jambo fulani na naweza nikasema kitu kimoja katika hiyo swali ambayo nimeniuliza ni kitu gani ambacho kimenipa ustaa. Kwanza mimi ninaweza nikasema kitu ambacho najivunia na kitu ambacho kinanipa sana ustaa. Cha kwanza najivunia nchi ambayo nilipo. Kwa sababu gani nimesema najivunia nchi ambayo nilipo? Ukiangalia vijana wengi na wachezaji wengi ambao wanavuma duniani sasa hivi, hakuna mchezaji ambaye alitokaga nchi ya Marekani. Ukiangalia wachezaji weusi wote ambao sasa hivi wanacheza mpira ulimwenguni nzima wametoka nchi za Ulaya. Ukiangalia sijui wakina Lukaku, sijui wakina nani, wakina Drogba, wakina nani, wote wametoka nchi za Ulaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kimenipa sana brandi ya kujivunia. Labda hata kesho mimi sitafikia kwenye ile hatua ambayo najiona, lakini watoto wangu, kwa sababu mimi nazaa, mimi nina watoto, nimejaliwa kupata watoto. Labda mimi sitafikia, lakini kuna siku nitaonekana kupitia watoto wangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanipa sana brand. Ukiangalia kuna watu weusi ambao sasa hivi wanavuma kwenye mpira, kwenye nchi za Ulaya, kwenye Champions League, kwenye La Liga, kwenye Bundesliga. Watu wote ambao wanavuma sasa hivi ni vijana ambao walitokea nchi za Ulaya, walitokea Germany, walitokea Sweden, walitokea Finland, Norway. Hakuna wa Marekani.
Okay.
Hicho ni kitu ambacho kinanifanya mimi nijione kuwa brand na nijione kuwa proud.
Okay, kwa hiyo moja moja ya brandi zako sio tu kwa sasa ila ni pia kwenye future, kwa maana unasema una watoto na huenda wewe usitoboe kwenye hii hali ambayo tuko nayo, ila vijana wako akaja kutoboa, au sio?
Ya, inatokea vijana wangu wakaja kutoboa. Afu tena tukiangalia kitu kimoja hapa Sweden lazima tujivunie kwa sababu tuna wadada zetu ambao wanajielewa, sio kama madada wa Marekani, sio kama wanaume wa Marekani.
Ngoja hapo hapo. Yani ukisema madada zetu hapa Sweden aiza Europe wanajielewa, sio kama dada wa Marekani, unakuwa unamaanisha nini? Yani kitu gani ambacho madada hapa wanajielewa na madada wa Marekani hawajielewi?
Ukiangalia wakina dada ambao wanaishi Sweden na wanawake ambao wameolewa ambao wanaishi Sweden, wana respect sana, wanajijua wenyewe ni taifa gani, wanajijua wametoka kwenye kabila gani, wanajijua wametoka kwenye uzao gani, ni tofauti na wale dada zetu ambao wanaishi Marekani. Hivi bro, nikuambie kitu kimoja, wakina dada ambao wanaishi Marekani, aidha wanawake kuolewa ambao wanaishi Marekani, sasa hivi wanaume wao wana shida.
Ya, shida gani?
Shida sasa hivi wanaume sasa hivi Marekani ndio wanachukua majukumu yote ndani ya nyumba zao.
Ukima
Wanawake wanashinda TikTok, wanashinda Facebook, wanashinda Instagram. Sasa hivi kuna nyumba Marekani zinanuka. Sasa hivi tushaona kwenye mitandao watu wa Marekani wanafukuzwa kwenye majumba. Unajua ni sababu gani? Wanawake wanashindwa kufanya kazi za ndani, wanawake wanashindwa kusafisha nyumba zao, wanawake wanashindwa kujisimamia kama wanawake. Watoto wananuka, wanaenda shuleni bila kuoga, watoto wanashindwa kujisimamia. Utakuta mwanamke anashinda siku nzima tap tap screen, share live, ni follow ni kufollow back, unashinda ameninyang'anyia mme huyu, hawezi akaweza mme wangu huyu, hawezi akaweza mke wangu.
TikTok au?
Ndio sasa hivi mambo ambayo wanawake wa Marekani wanashinda.
Lakini kwenye jambo hilo hilo ambalo umegusia hapo la kusema kuwa wanawake wa USA wanashinda sana kwenye mitandao ya kijamii live sana sana, ila wanakuwa wana waume zao na inasemekana kuwa hapa Sweden masingo ni wengi kuliko sehemu nyingine. Ukiangalia duniani Sweden inashikilia namba moja. Kwa hiyo itakuwa ni wanawake wengi wa Sweden hawajaolewa au sio hivyo?
Ya hapana, sio kwamba wanawake wengi wa Sweden hawajaolewa, hapana. Wanawake wa Sweden wengi wana waume zao, ila tukiongelea eti Sweden wana masingo sana, labda masingo ni hawa watoto wetu sisi ambao tumewazaa, ila sio hawa madada zetu ambao wanachipuka, hapana. Mimi kwa upande wangu naamini madada zetu wote wana waume zao. Wale ambao wanaongelea eti Sweden kuna masingo sana wanajidanganya, ila masingo ni watoto zetu sisi ambao tumewazaa, ndo masingo.
Watoto wanakuwaje single? Sio wale wakubwa.
Hamna, sio wale wakubwa.
Ila watoto hawawezi kuhesabika kama single kwa maana ni watoto bado.
Ya, ila kwa wale ambao hawana, si ndo ni ile nimekuambia watu wote, aiza madada, wasichana ambao na wavulana ambao wanaishi Marekani, tukiangalia hapa IQ sio sana watu ambao wanaishi Europe. Sisi ambao tupo Europe tuna IQ kubwa zaidi yao. Kwa lazima waseme wale watoto ni masingo, lakini sisi ambao tunaishi Sweden hatuwezi tukasema wale watoto ni masingo. Tunawaelewa wale ni watoto, lakini wakina dada na wakina mama tunawaheshimu kama wana waume zao na wana mababa zetu, kwa sababu sisi tumezaa lakini hatujawa kwenye level za wababa. Sisi bado ni vijana ya. Ijapokuwa tumezaa lakini sisi bado ni watoto ya. Ya.
Haina noma, haina noma. Tukiachana na hilo, twende moja kwa moja kwenye sanaa. Hivi tukisema kulinganisha msanii kama vile Gaspar Boy, Gaspar Boy unamfahamu au sio?
Niona.
Unaweza kumlinganisha na msanii gani wa hapa Sweden?
Ya, mimi kwa upande wangu nikisema eti nimlinganishe Gaspar Boy na msanii wote wa hapa Sweden siwezi nikamlinganisha. Kwanza kwa upande wangu mimi nitakurudisha nyuma kidogo. Usisemi kwamba nimetoka nje ya mada.
Haina noma.
Mimi katika kabila yetu na katika watu ambao wanatuwakilisha kwa mziki, kusema kweli, mimi kuna dogo ambaye hajanipa hela, hajanipa rushwa, aiza hana hela yoyote ile ya kunilipa mimi, kwa maana hana uwezo. Lakini ule dogo akiimba, unasikia mpaka hizi nywele zinajivuta.
Gaspar Boy au?
Hamna, sio Gaspar Boy, anaitwa nani ule dogo anaitwa, umenipoteza.
Nani?
Nikikumbuka nitakwambia.
Okay, anaishi wapi na ameimba wimbo gani?
Ule dogo anaishi FD, mtoto wa Alenga, Bido Bido Star.
Maybe naweza kusaidia. Oh, okay. Bido Bido.
Mimi katika madogo ambao tuache mambo ya ushabiki, aiza tuache mambo ya unyagomani, tuache mambo ya ufolo, tuseme mambo ya really kimaisha, tuache eti huyu ni ndugu yangu, huyu ni ule dogo mimi sio ndugu yangu, simjui. Lakini kama una IQ, una ile kabisa hisia ya kusikiliza kitu pale kambini Nyarugusu, aiza katika hawa wasanii wa kabila yetu ambao wameenda Marekani, sina mtu wa kumlinganisha na ule dogo.
Okay guys, hapa kama unavyoona niko na Manase na kwa jicho la tatu amelitumia ili kumuona Bido Bido kama moja ya mastaa wakubwa wa jamii letu, na hapa tunakwenda kujua ni vitu gani ambavyo Bido Bido anafanya ili kumvutia superstar mkubwa hapa nchini Sweden. Hivi ni kitu gani hasa Bido Bido anakuwa anakuvutia? Melodi yake, kuimba kwake, jinsi anavyo flow, aiza kitu gani hasa?
Ya kwanza kitu ambacho mimi ninaweza nikasema kuhusiana na yule dogo Bido Bido, yule ni dogo ambaye ni mtu ambaye anaimba kwa hisia, anaimba kwa uwezo ambaye mziki wake unasikilika na mtu yeyote, sio baba, sio mama, sio dada. Unaweza ukausikiliza hata kipindi ukitulia wewe na mama sita, ukausikiliza na ukasema hapa kweli tumefanyeje, tumeenjoy mke wangu.
Okay.
Ya ule dogo mimi nimekupa code. Leo ukachukue muda wako, aiza siku mama sita akirudi, uchukue ile account ya dogo Bido Bido ya YouTube, afu uplay muziki yake yote, mimi nimekupa yote, uplay yote usikie, afu wewe usiongee, mwache mama sita ongee, kisha utaniambia ni kipi ambacho kimesababisha mimi ni mrespect ule dogo.
Oya guys, shout out kwa Bido Bido. Oya, respect kwa Bido Bido. Okay, nikisema kwenye hao wasanii wawili uchague msanii mmoja kati ya Nyagomani na Gaspar.
Amna, mimi siendi na yoyote, wao wote ni wapiga kelele tu.
Okay, kuna Johnny Boy na Sweden Boy.
Bro, mimi hao wote ni wapiga kelele, mimi siendi na yoyote yule.
Unamfahamu King, Le King Machine au sio?
Amna, huyo simfahamu kabisa, simfahamu.
Unamfahamu Jacobson Scott? Unamfahamu Swaga Boy?
Swaga Boy namfahamu.
Ni msanii au?
Ya Swaga Boy naweza sema namfahamu kwa sababu ni msanii ambaye alianza kutoka kupitia kwenye mikono yangu mimi.
Okay, kwa hiyo
Ijapokuwa mimi sio mdhamini wake, lakini before katika watu ambao walimwambia unaweza, Na usikati tamaa, labda hapo mbele utaendelea. Na hivi leo nimeongea, lakini kama ananisikia na kama ataiona hii interview atasema kweli Blaza aliwahi kuniambia. Katika watu ambao waliwahi kumwambia usikati tamaa, tupambane, tutaweza, tutatoboa hapo mbele. Mimi nimo.
Okay guys, huyu hapa ni Manase na katika kuchagua chagua wasanii hapa nchini Sweden amesema kuwa anamfahamu msanii mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Swaga Boy. Nitakuwekea Swaga Boy hapo ili uweze kumuona na kumsikiliza. Hivi kuna kitu kingine ambacho kinakupatia burudani kutokea hapa kwetu? Labda maybe music as a kitu ambacho tu kina entertainment.
Ya, mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi hapa Sweden naburudika sana na nafurahishwa sana kwa sababu ya mambo ya tamaduni na mila ambazo zipo hapa, kwa sababu cha kwanza ninaweza nikasema nafurahia sana Sweden na napata sana burudani kwa sababu tunaishi kwa kuheshimiana. Tukiachana na mambo ya tamaduni na mambo ya mziki, kuenjoy kwa mziki, ile heshima ambayo tunaheshimiana inanifanya mimi kuwa na vibe fulani na kuiona Sweden ni bora sana.
Okay. Unaweza kuambia watazamaji ambao wanatuangalia kwa sasa hivi kitu chochote kuhusiana na Mifa TV?
Ya, mimi wasikilizaji wetu na wale wote ambao mnanifuatilia mimi kama Manase TV, naweza nikawaambia Sweden ni nchi nzuri na Sweden ni nchi ya kuirespect, na usimdharau mtu yeyote ambaye anaishi hapa Sweden, kwa maana umjue kijana yeyote ambaye alikosa uwezo bado yupo kambini Nyarugusu, hata akienda Marekani aweza akamzidi kijana ambaye alikuwa na akili ambaye anaishi Sweden. Ujue hicho ni kitu ambacho mimi ninaweza nikakwambia. Sweden sisi ni watu ambao tunapambana na ni watu ambao tuna mafanikio, tunafanikiwa cha kwanza kielimu na tunafanikiwa kimafanikio ya uwezo. Mnaweza mkatudharau mkasema pesa ya Sweden iko chini, lakini bro, mkiangalia serious, sisi watu ambao tupo Sweden, kama ni mtu ambao unajielewa, ambao unaishi Sweden, tuna uwezo wa kuwazidi sana bro.
Okay.
Sana.
Asante sana kwa muda wako. Oya guys, kama unavyoona nilikuwa na Manase na kwa majina naitwa William Ebi Sampelatan aka Money Magnet Alekute, ni baba sita wa mama sita, wote unawafahamu wewe. Wananiita mboga chungu siku hizi, Mfalme Nebukadneza wa sasa. Na hapa nilikuwa na Manase. Asante sana kwa kutufuatilia. Hii ni Mifa TV, unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, TikTok na Facebook. Huko usisahau tunatumia Mifa TV hiyo hiyo. Asante sana kwa kutufuatilia.